CCM oye! Vijana safi! Maendeleo je? Magorofa je? Na lami mnaona muone? Haya, piga kelele, shangilia tena. Ndiyo, mimi sina maneno mengi kwa sababu yale yote ambayo tulimchagua David Ernest Silinde 2020 mmeyaona. Kuna visuguu hivyo hapo watu wanapopita, na ni mjanja huyu mbunge kasema piga barabarani ili watu waone, na wote tunaona. Sasa basi, mimi nawaomba, niko chini ya miguu yenu watu wasogea, tusidanganyike. Amani tulionayo inatosha. Muda huu kuna watu wapo kwenye ofisi zao hawana mashaka. Kuna watu muda huu bodaboda wanasubiri wateja wao hawana mashaka. Hii amani tulionayo tuitunze kwa wivu mkubwa. Bahati nzuri sisi wengine tumetembea hapo nchi za wenzetu, tunaona hali iliyopo Kongo, watu hawaaminiani. Mtu akiwa wawili watatu wako nyuma yake anajua nimekwisha. Tusifike huko.
Haya, sio mbavu nene tu, si ndio jamani? Hata jukwaa analiweza, si ndio eh? Kwa hiyo lazima wawe wanasiasa na viongozi.
Oye! Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, mwaka huu tulionao ni mwaka wa uchaguzi, lakini viongozi safi hawezi kutoka nje ya CCM. Sasa ndugu zangu, jambo la kwanza ni kwa Samia, lazima tumpe kura nyingi za kishindo ili kuwaonyesha vyama vingine kwamba hakuna kama CCM barani Afrika. Lakini tunalo jitu la mpakani, wengi mnapenda kumuita Silinde. Hakuna mtu kama huyu jamani, tulijaribu jaribu, lakini moto wake ni hatari. Sasa wanasogea, tunaombeni kura nyingi kwa Mheshimiwa David Ernest Silinde ili kuwatia adabu watu wa vyama vingine. Lakini tunaye ndugu yetu hapa Mwavilenga, nadhani kazi zao ni za vitendo, wanafanya kazi kubwa, lazima tuwape kura ili kuwapa imani zaidi. Lakini jambo la muhimu, huu mwaka kuna watu wanasema wanaweza kaleta maandamano. Hii ni Tanzania ndugu zangu, sio sawa na nchi zingine. Rais wa Uganda alishawahi kusema kama umeambiwa usilete fujo na ukaleta utawajibishwa. Kila binadamu anao uhuru wa kuzungumza, lakini uhuru wako utatoweka pale ukizungumza kitakacholeta tofauti katika nchi na kuleta maandamano. Ndugu zangu, CCM oye! Silinde safi!
CCM oye! Dogo anajitahidi, si ndio eh? Ndio naanza kuwaandaa vijana. Uko vizuri.
Mtu atakuuliza kwa nini Silinde? Hivi kuna mtu anaweza kashindwa kujibu swali hili, mtu akiambiwa kwa nini Silinde? Kuna magorofa mangapi? 2020 tulikuwa na kituo kimoja cha afya. Tuna vituo vingapi sasa hivi vya afya? Barabara zinaonekana kila sehemu. Kuna mtu haoni? Haya, tuje kuhusu mikopo. Nani atasema hamna mikopo? Haya. Baada ya uchaguzi ndani ya siku 100 Mheshimiwa Rais amesema atatoa zaidi ya bilioni 200 kwa ajili ya mikopo. Nani atashindwa kumchagua Samia? Mbunge wetu kila sehemu anayoenda anasema yeye kazi yake itakuwa ni kusimamisha magorofa tu kila sehemu. Kuna mtu atakataa kumpigia kura Silinde? Hizo nyingine mnazosikia ni mbwembwe tu kwa Tanzania yetu. Hivyo vitu kutokea labda sisi tusiwepo.
Oye! Vijana wanajitahidi, si ndio eh? Na waendelea kuwafundisha jinsi jukwaa linavyotakiwa liwe. Hii ndio CCM, sawa jamani?
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.